Umepoteza mechi, pole kwa matokeo.
Asante sana.
Matokeo hayo uliyatarajia?
Matokeo, mpira na matokeo matatu. Hili pia ni pamoja na matokeo. Kwa hiyo mpira matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kutoa sare. Kwa hiyo nimefungwa ni pamoja na mchezo.
Goli uliloruhusu kipindi cha kwanza dakika za mwanzoni ni kwa namna gani limekuathiri na kupelekea kupoteza mechi hii?
Haijaniathiri kwa sababu najua kwamba mpira ndio ni mapambano. Kwa hiyo haijaniathiri chochote. Unachokiangalia ni kwamba kuna michezo mingine baadaye, kuna mechi zingine zinakuja, kwa tutapambana tupate na sisi matokeo.
Umeonekana kudominate sana mechi ya leo na mwisho wa siku umekuja kupoteza. Ni kwa ulikuwa dhaifu sehemu gani kiasi kwamba ukashindwa kupata matokeo ili hali ulikuwa umemiliki sana mpira?
Mimi nafikiri wachezaji wangu ni marking tu, marking ya kufunga goli ndio tumekosa. Kwa hiyo tutakwenda kulirekebisha ili swala la marking, mechi inayofuata tutashinda.
Una neno gani kwa mashabiki ambao wamesafiri kutoka sehemu mbalimbali kuja kuishabikia timu yako ya Homeboys?
Mashabiki mimi nawaomba waendelee kupambana kuja kunisapoti kwa sababu hii ni timu yao. Kufungwa ni pamoja na mchezo. Kwa hiyo mimi nawaomba waendelee kuja waweze kutusapoti, basi nafikiri tutafika mbali.
Mpinzani wako unaona alikuwa imara sehemu gani hasa?
Mpinzani wangu alikuwa imara sehemu zote, nashukuru alikuwa imara sehemu zote, lakini mimi niliweza kumuini. Japokuwa yeye sisi ni kushinda tu. Sehemu zote sisi tuliwini. Kwa hiyo yeye nafikiri nimeweza sehemu zote. Sema tu basi kwa sababu mpira una matokeo ndio hivyo, na mpira pia ni bahati. Kwa hiyo bahati ilikuwa kwao leo, basi na mimi nitapata bahati siku nyingine.
Nakushukuru sana coach.
Asante sana.
Hii ni Moras TV. Mechi imekamilika. Homeboys wamepoteza mechi hii ya kwanza. African Union wameibuka kwa ushindi wa goli 1. Tukutane wakati ujao.